Ufalme wa Baba. Huu ufalme ambao ninaozungumzia ni ufalme ambao umeletwa, ni neema ya Bwana ambayo imeachiliwa kwa ajili ya watu wote. Ninaposema imeachiliwa kwa ajili ya watu wote, wazungu hiyo neema imeachiliwa kwa ajili yao, Waafrika hii neema imeachiliwa kwa ajili yao. Sikiliza nikwambie, watu wa Ulaya walioko India, walioko China, walioko Malawi. Toka jana nilisema Bwana aliangalia dunia akaona hapana raha kwa mwanadamu, pote ni mateso, pote ni shida, pote ni taabu, pote ni dhiki, kila mahala. Ndipo Bwana Mungu akaamua kutengeneza njia ya kumrudisha mwanadamu aliyemfinyanga kwa mikono yake miwili, na akampulizia pumzi ya uhai wake, naye mwanadamu akawa nafsi hai. Akaamua tena kumrudisha. Nikienda sana leo nitazungumzia tulitoka kwa mfumo gani katika pendo la Baba, tulitoka kwa mfumo gani katika njia ya Bwana, tulitokaje nitakueleza, tulitokaje nitakueleza, na ni kwa nini Bwana anatutafuta nitakueleza.
Amen. Amina.
Shangilia Yesu aliye hai.
Amen.
Wapi makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana wetu aliye hai? Amina. Angalia kwaya ya pili, wape wimbo. Kwaya ya pili wape wimbo. Napoenda kuhitimisha habari ya Injili, yani nabaki ni wewe mwenyewe sasa.
Hilo ni chaguo lako, sio ombi, sio lazima. Hilo ni chaguo lako, sio ombi, sio lazima. Hilo ni chaguo lako. Sisi wenye moyo safi tunatangaza Injili. Sisi wenye moyo safi tunaagizwa na Bwana. Sisi wenye moyo safi tutakuwa tumenawa. Sisi wenye moyo safi tunatangaza Injili. Sisi wenye moyo safi tunaagizwa na Bwana. Sisi wenye moyo safi tutakuwa tumenawa.
Amen. Ninaomba nizungumze alafu baadaye waimbaji waje waimbe. Usitoke. Naomba nizungumze kwa muda. Nitatumia muda vizuri alafu kwa baadaye waimbe.
Amen.
Unavyoona taa hivi ni kwa ajili yako wewe mwimbaji.
Amen.
Yaani nimekuletea taa, wala usiwe na wasiwasi. Amen. Unaimba mpaka unachoka. Haleluya.
Amen.
Basi Baba, katika jina la Yesu, ni wakati wako. Mimi naomba ninyamaze, lakini wewe Mungu uzungumze na makutano haya. Roho Mtakatifu mwachilie azungumze na wababa hawa, azungumze na wamama hawa, lakini wapo vijana wa kike na wa kiume, lakini pia na watoto wetu. Asante Baba, katika jina la Yesu. Amen. Naomba nitafutie sasa vizuri hii mic hii, nitumie hii inanifaa. Kama unaniongeza kidogo niongeze. Bwana asifiwe sana. Ufalme nilizungumza. Ufalme ni nini? Tunapozungumza habari ya ufalme, zipo falme nyingi sana katika huu ulimwengu tulionao. Zipo falme nyingi sana, lakini na katika falme wapo wafalme. Tunaposema wafalme, Maana yake ndiyo viongozi wanaongoza katika hizo falme. Lakini mimi leo ninazungumzia habari ya ufalme wa Mungu, habari ya ufalme ambao Mungu ameuandaa. Na huo ufalme, kiongozi wa huo ufalme si mwanadamu aliyo katika hii dunia, si mwanadamu tunayemdhania leo, kama ambao wakati mwingine tunaona wanaweka ufalme wa nchi mbalimbali katika dunia. Sikiliza nikwambie, huo ufalme ambao nauzungumzia leo mahali hapa ni ule ufalme ambao Mungu ameuandaa kwenda kukaa na watu wake katika huo ufalme. Na huo ufalme, naomba mnisaidie hapa, na huo ufalme unasimamiwa na mamlaka ya mbinguni. Huo ufalme unasimamiwa na mamlaka ya Baba. Hayupo mwanajeshi wa hapa duniani atakayesimama katika huo ufalme kwamba naye awe mlinzi. Hayupo komando, hata kama ni makomando wa vita tunaoamini, wapo makomando katika nchi za Ulaya, lakini waliotutangulia katika dunia, Adamu na Eva, baada ya kumkosea Mungu, ndipo wanadamu tukaingia katika kufa. Lakini Bwana Mungu alikuwa amewaumba kuishi maisha yasiyokuwa ya kufa, kuishi maisha yasiyokuwa ya kuteseka, kuishi maisha yasiyokuwa ya taabu, ila kwa sababu ya kushirikiana na shetani, kama ambavyo wewe leo unavyoshirikiana na shetani, wakasababisha mwanadamu tukaingia kufa, tukaingia kufa. Na mwanadamu wa kwanza kufa, ndipo tunamuona kijana mwenzetu ambaye alikuwa ni mtoto wa Adamu wakati wa Kaini na Habili. Tunamuona Kaini akimuua ndugu yake. Hapo ndipo mauti ikaanza kutafuna wanadamu, mpaka leo ipo inatafuna. Leo nimezileta habari njema za ufalme wa Baba. Ufalme huo nazungumza kwamba hapana mtu kufa, hawatakufa watu watakaofanikiwa kuingia katika ufalme wa Baba.
Amen. Amina.
Tunapozungumza ufalme wa Baba, nimesema ni maisha ya uzima wa milele. Tunaposema uzima wa milele, hapana mtu kufa, ni milele kuishi, ni milele kuishi maisha yake yote, hata kama leo atakufa amekufa, lakini uzima wa milele upo umeandaliwa mama, uzima wa milele upo umeandaliwa babangu, uzima wa milele upo umeandaliwa. Leo tubu mama, tubu mamangu, ili uweze kuingia katika ufalme wa Baba, ili uweze kuingia katika ufalme wa Mungu ambao Bwana ameuandaa kwa ajili ya watakatifu wote ambao walio katika dunia. Haleluya. Naomba tusomee kitabu kimoja.
Amen.
Madhabahu ni kubwa ndogo? Kubwa.
Amen.
Na ninyanyasa hiyo Biblia, basi tu nisaidie ikae huko. Mbele ya safari huko nitaizungumzia. Karibu.
Mathayo 3 mstari wa kwanza Biblia inasema, siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji
Siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji
akihubiri katika
akihubiri katika nyika kama leo ambavyo Elia George anavyohubiri katika mji wa Ikulwa.
nyika ya Yudea na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ndio. Na kusema hata nami leo nawaambia wakazi wa Ikulwa, tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ninawaambia wakina baba wa Ikulwa, ninawaambia wakina mama wa Ikulwa, ninayoyazungumza mahali hapa, ipo siku utayakumbuka, ipo siku utayatamani yarudiwe tena, lakini haitawezekana. Ipo siku utatamani mkutano kama huu waurudie tena katika ya kuhusu ufalme wa Baba, ya kwamba tubu mamangu, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ni wakati wa kuchangamka, ni wakati wa kuinuka babangu, ni wakati wa kuinuka mamangu. Hata kama ni mwanadini, kama bado hujakaa sawa, ni wakati wa kuinuka, ni wakati wa kusimama. Biblia inatuambia tubuni, maana ufalme wa Baba umekaribia. Tubuni, Maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ni wakati wa kujitengeneza. Wale ambao watakaoingia katika ufalme wa Baba, watakaoingia katika ufalme wa Mungu ni wale ambao watakaokutwa wameshakwisha kutubu. Tunaposema habari ya kutubu, maana patakatifu. Na ndio maana kwanza kabla hajapiga anaanza kwanza kutoa matangazo pote ambapo dunia ilipigwa. Wakati wa Nuhu dunia ilipigwa, matangazo yalitolewa kama ambavyo leo unavyosikia. Waliambia watu watengeneze safina, watu wakabeza, watu wakabeza, wakaona jambo la kawaida. Sasa nikwambie, watazame watu wa Sodoma na Gomora walitangaziwa habari ya kupigwa kwa Sodoma kwa moto. Watu walibeza, watu wakaona ni jambo la kawaida, watu wakaona kwamba hawa wanawaambia ni mambo ya kawaida. Sasa nikwambie ndugu yangu, hata wakati ule Mungu alipopanga kuipiga Ninawi, ukisoma katika Yona, ukianza ile moja hata ile sura ya pili kuelekea ya tatu, unazipata habari siku tatu na wote kuvaa majunia, tumlilie Bwana, labda yaweza ikawa anaweza kutusamehe dhambi. Na ni kweli watu wa Ninawi waliungama dhambi zao, wakavaa majunia, walivaa majunia, wakajipaka majivu miili yao, wakaanza kumlilia Bwana. Kila itwapo leo watu wa Ninawi walipiga magoti mbele za Bwana, wakamwambia Bwana, tumeiona hukumu yako, tumeisikia hukumu yako, kuanzia rais hata dunia nzima ya Ninawi yote walimlilia Bwana, na Bwana akasikia kilio chao, na Bwana akasikia maombi yao, na Bwana akasikia toba yao, na Bwana akasikia mioyo yao jinsi ambavyo iliungua kwa ajili ya ile hukumu.
Amen. Amina. Amen.
Bwana Ninawi akaisamehe. Hayo yote yalitabiriwa. Kwa hiyo ukiangalia mfumo huu alafu ukasoma na kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3, ukianza kuoanisha ama ukianza kusoma huku ukiangalia na hali ya leo, ukianza kusoma ukiangalia nyakati za leo, kwamba watu watapenda fedha, watu watapenda anasa, watu watapenda mambo yao kuliko kumpenda Mungu Baba. Ukiangalia dunia ya leo, ndipo hali ambapo imeshafikia. Tupo pabaya wa kina mama, tupo pabaya baba, tupo pabaya baba zangu, tupo pabaya. Tukaeni tayari. Wakati ambapo unapoiona wewe dunia kwamba ndipo ipo penyewe, wakati ambapo unapoona mabinti wanakukimbilia wewe, akili zinakutuma kwamba wakati huu ndio wenyewe. Sikiliza nikwambie, huu wakati ni mbaya sana. Ni wakati wa kumrudia Bwana leo, ni wakati wa kutubu na kuachana na dunia, ni wakati wa kumrudia Kristo, ni wakati wa kumrudia Bwana. Hii dunia inaenda kufutuka, hii dunia inaenda kufutwa. Ukisoma Mathayo sura ya 25 na mstari wa 31 inazungumzia habari ya ujio wa Bwana ambayo ni siku ya mwisho kabisa. Inasema ya kwamba hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika pamoja naye. Naomba isome Mathayo 25.
Amen.
Yesu yuaja, Yesu yuaja.
Amen. Amen.
Tuliambiwa jana ya kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi utapigwa.
Amen.
Maandiko yanasema baada ya kifo hukumu inafuata, baada ya kifo hukumu inafuata.
Amen.
Na ndio maana nakwambia kwamba ipo siku inakuja ile ambayo utakayotamani kwamba bora ningekuwa mapema, ningekuwa nimeshabadilisha maisha, ningejua mapema, ningekuwa nimeshabadilisha mwelekeo, ningejua mapema, wala haya ninayofanya leo nisingeyafanya. Kuna siku zinakuja mamangu, kuna siku inakuja mamangu ile ambayo utalia na kusaga meno. Rudia.
Na mataifa yote,
Sikiliza wewe ambaye bado hujanisikia, rudia.
na mataifa yote,
Na mataifa yote, Ulaya, China, Afrika, Ikurwa, Nyakahengele, Nyakayondwa, wote tutakusanyika. Irudie, na mataifa yote.
na mataifa yote yatakusanyika mbele zake,
Ndio. Mataifa yote watakusanyika mbele za Bwana.
naye atawaweka kondoo katika mkono wake wa kuume.
Sikiliza kwanza hapo, shika breki. Siku parapanda itakapolia, hayupo mwanadamu wa kutoka kama leo ambavyo alivyotoka uwanjani. Hayupo. Hayupo wa kutoka lile eneo ambalo Bwana atatukusanya wanadamu wote,
Amen. Amen.
walio hai, waliokufa, wote tutawaona, wote tutakusanyika pale.
Wote tutaenda pale, wachawi, waganga, majambazi, wote tutaenda pale. Sikiliza nikwambie, parapanda inakuja, wazinzi tutakusanyika, tutakusanyika. Hayupo atakayesema nipo bize, hayupo atakayesema kwamba nina kibanda changu kiko pale, ngoja nikafungua kwanza, hayupo.
Amen.
Hayupo.
Amina.
Atakayesema kwamba nina kazi labda nalipwa milioni 20, hayupo. Maana hata mkurugenzi wako yule wa kampuni naye atakuwa amekusanyika, wote tuko pale, hayupo. Hata madaktari bingwa wote tukakusanyika mbele za Bwana.
Amen.
Hayupo wa kusema kwamba na kazi zangu. Sikiliza nikwambie, marais wakina Samia Suluhu Hassan wote tutakusanyika mbele za Bwana. Wote waliotangulia, marais wetu wakina Magufuli wote tutawaona, wakina Julius Kambarage Nyerere wote tutawaona, tutakusanyika pale.
Amen. Amen.
Lakini baada ya kukusanyika kuna jambo ambalo Bwana atakaolifanya. Baada ya makusanyiko hayo ya Bwana kukusanya, kuna jambo ambalo atakalofanya Bwana. Sikiliza nikwambie, atafanyaje?
Atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Baada ya makusanyiko Mungu atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ehe.
Atawaweka kondoo katika mkono wake wa kuume
Kondoo atawaweka katika mkono wa kuume
na mbuzi.
Yaani nikiongea mkono wa kuume, ngoja niongee hapo kwa Kisukuma, mkono wa kulia.
Amen.
Maana mtu anaweza mkono wa kuume ndio mkono gani? Kwa Wasukuma, mkono wa kulia, kwa kulia, kulia. Mungu atawaweka mkono wa kulia. Tuitafasiri vizuri. Mungu ataweka mkono wa kulia kondoo.
Amen.
Halafu
Na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Na mbuzi mkono wake wa kushoto. Ehe.
Kisha mfalme atawaambia wale walioko katika mkono wake wa kushoto.
Kisha mfalme atawaambia wale walioko katika mkono wake wa kuume, ametuandalia watakatifu wake. Acha tuteseke, tuhubiri Injili, tuonekane kana kwamba tumechanganyikiwa. Acha leo tutembee maeneo na maeneo, lakini nakwambia kwamba upo urithi wetu ambao Mungu ameuandaa, upo urithi ambao Bwana ameuandaa kwa ajili ya watakatifu ambao walio katika hii dunia.
Amen.
Wahubiri hubirini sana, waimbaji imbeni sana, imbeni sana, wana maombi fungeni sana.
Amen.
Upo urithi wenu ambao Bwana ameuandaa. Wachungaji, Bwana ametuandalia urithi wetu, ametuandalia urithi wetu. Tusichoke kutenda kazi ya Bwana. Yapo malipo yetu ambayo Bwana ameandaa kwa ajili yetu watakatifu. Bwana ameandaa kwa ajili yetu. Bwana ameandaa kwa ajili yetu. Bwana ameandaa kwa ajili ya kina mama wa Ikulwa, wale ambao watakaoipokea leo hii neema ya Injili, wale ambao watakaoipokea hii habari njema.
Amen. Amina.
Bwana ameandaa makao mazuri, Bwana ameandaa mazingira mazuri yale ambayo yasiyokuwa ya kufa.
Amen.
Napozungumza hapo ndipo mwanadamu huwa anajamu. Pole akakucha. Nakwambia hivi, kufa kulikuja baada ya dhambi. Adamu aliambiwa hivi, sisi tuliumbwa sio wakufa. Naomba nielewe.
Amen.
Mungu hakuumba akiwa na kusudi la kufa. Angelikuwa na kusudi la kufa, haipo haja ya kutuumba. Na mfano mzuri jana niweza kwamba ni nani ambaye anafikia tu anabeba mimba miezi 9, anafikia tu anajifungua katoto kana mwezi mmoja au wiki moja, anaanza kupiga mahesabu ya kwamba kakifa hata kesho tu, yani safi kweli. Nyosha mkono hata leo kama upo, nyosha mkono. Kwa hiyo kama wewe huwezi, ambaye hujajua huyo mwanadamu ameumbwaje tumboni mwako, amewekwa tu wewe ukaenda. Sasa yeye Mungu, je, unamfikiria nini? Mungu alituumba sio wakufa.
Amen.
Ninapofika kwenye habari hii napata machungu sana. Dhambi ni mbaya, dhambi inaua. Leo tunazika ndugu zetu, mama zetu, baba zetu, tunawazika. Sababu ni dhambi. Sababu ya watu waliasi, wakakataa sheria ya Mungu, kama ambavyo leo wewe unavyoikataa sheria ya Mungu. Na wao walikuwa na mfumo huo, walikataa, wakatusababisha hali mbaya katika dunia. Na ndio maana leo hali ni mbaya, watu wa Mungu, hali ni mbaya katika hii dunia.
Amen.
Sababu ni dhambi ya mwanadamu aliyekeuka kwenye maagizo ya Baba aliye hai, aliyekeuka kwenye maagizo ya Mungu alipoweka katika bustani ya Edeni, tukaingia wote katika hali hii ya kufa.
Amen.
Hao ni wanakondoo, hao ni wanakondoo waliopokea chapa ya utakatifu wakiwa hapa duniani. Hao ndio